Mheshimiwa Spika, tunatekeleza dira ya maendeleo na mpango wetu wa tatu wa maendeleo. Nyenzo kubwa ya kutekeleza hayo ni uwekezaji katika rasilimali watu, na nyenzo kubwa ya kujenga rasilimali ni elimu, na nyenzo kubwa ya kutoa elimu ni walimu. Na mimi mchango wangu leo ni kuhusu walimu, na hasa kwenye kuchangia kwenye maboresho ambayo yanaendelea katika taaluma ya ualimu. Profesa Issa Shivji aliwahi kusema, mmoja wa profesa maarufu hapa, profesa wa kisomo, ukitaka taifa bora, boresha elimu. Ukitaka kuboresha elimu, boresha walimu. Ukitaka taifa la watu wanaojiheshimu, heshimu walimu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na namnukuu pia, alisema kwa Kiingereza, "No education policy, however good, can succeed without well-trained professional cadre," yani teachers. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, maboresho ambayo tunayafanya haya ya kisera na kimitaala yatafanikiwa sana kama yakienda sambamba na uwekezaji katika taaluma ya ualimu na walimu wenyewe. Mheshimiwa Spika, kada ya ualimu Tanzania ina changamoto nyingi, lakini naomba nitaje tatu na nitoe mapendekezo. Kwanza, tumeshasema na Mheshimiwa mwenyekiti wangu amesema tuna changamoto ya uhaba wa walimu, tulishalisema hapa. Tuna upungufu sasa hivi walimu 175,000, takriban asilimia 40, lakini changamoto kubwa zaidi ni kwa upande wa walimu wa sayansi. Kwa sasa, kwa mfano, tunahitaji walimu wa sayansi na hesabu 70,327, waliopo ni 23,647. Unazungumzia upungufu wa asilimia 66, takriban theluthi mbili. Huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila sayansi, hesabu na teknolojia. Lazima tuwekeze katika kutrain walimu wa hesabu, sayansi na teknolojia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2026 tutakapomaliza kutekeleza mpango wetu wa maendeleo ambao tunao, inakadiriwa kwamba tutakuwa na wanafunzi wa elimu ya awali, msingi na sekondari milioni 23,600,000. Hawa tutahitaji walimu 724,000. Maanake changamoto ni kubwa. Kwa hivyo tunazungumzia ili tuweze kukaba hii changamoto tufikie hayo malengo ambayo tumejiwekea, tunahitaji kuajiri walimu takriban kila mwaka walimu 100,000. Sasa hivi tunaajiri walimu 10,000. Hiyo itachukua miaka zaidi ya 18 kuweza kuziba pengo. Sasa hilo ni changamoto ambayo lazima tuione. Changamoto ya pili kwa upande wa walimu ni kwamba mwalimu ana mabosi wengi mno. Mmoja, mwalimu anaajiriwa na mkurugenzi wa halmashauri, anapandishwa cheo na tume ya utumishi wa walimu. Mwalimu akiwa na shida ya mshahara wake inabidi aende kwa katibu mkuu utumishi. Mwalimu akiwa na changamoto na mitaala inabidi aende Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia. Na juzi mwaka 2018 tukaunda bodi ya walimu inaitwa Tanzania Teachers Professional Board, ambao ipo upande wa Wizara ya Elimu. Maana na yenyewe inakwenda kumbebesha mwalimu mzigo. Changamoto ya tatu kwa leo ni kweli kwamba wote tunajua ni maslahi duni kwa walimu wetu na kukosekana kwa motisha.